Mji wa Wuhan nchini Uchina unaopima watu wote wa mji huo wanaokadiriwa kufika milioni 11 katika kukabiliana na aina mpya ya virusi vya korona vinavyoenea kwa kasi ya Delta. Chombo cha habari cha umma nchini humo kimeripoti kwamba hatua hiyo inatokana na kubainika visa vitatu vya maambukizi. Ikumbukwe kwamba kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kote ulimwenguni kilibainika mjini Wuhan mwezi Desemba mwaka 2019. Serikali ilifanya uamuzi wa kufunga mji huo wakati nchini Uchina kwa siku 76 kwa lengo la kudhibiti mlipuko. Hadi sasa zaidi ya maambukizi 400 ya virusi aina ya Delta yamerekodiwa kote ulimwenguni. Kwingineko, Umoja wa Mataifa umekosoa vikali uamuzi wa utawala wa kijeshi nchini Myanmar wa kuchelewesha uchaguzi na kurefusha hali ya dharura, ukisema kuwa hatua hiyo inakinzana na matakwa ya kimataifa ya kutaka nchi hiyo irejeshwe katika mkondo wa demokrasia. Stephane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema hayo baada ya mtawala wa kijeshi wa Myanmar kujitangaza kuwa waziri mkuu siku ya Jumapili na kusema kwamba ataiongoza nchi wakati wa kipindi cha utawala wa hali ya dharura kilichorefushwa hadi uchaguzi utakapofanyika katika kipindi cha takriban miaka miwili ijayo. Dujarric amesema uamuzi huo ni kinyume kabisa na matakwa ya jamii ya kimataifa inayosisitiza udharura wa kurejeshwa nchini Myanmar utawala wa demokrasia, wafungwa wote wa kisiasa kuachiliwa huru, machafuko kusitishwa na kukomeshwa ukandamizaji. Kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza jipya la utawala la taifa nchini Myanmar, Min Aung Hlaing, Jumapili alijitangaza kuwa waziri mkuu katika serikali mpya ya mpito na kuahidi kuandaa uchaguzi mpya ifikapo mwaka 2023. Jeshi la Myanmar lilitoa madaraka ya nchi Februari mosi mwaka huu baada ya kumkamata rais wa nchi na viongozi wengine akiwemo Aung San Suu Kyi, kiongozi wa chama tawala mwenye ushawishi mkubwa, kufuatia siku kadhaa za mivutano nchini humo. Kisingizio cha jeshi cha kufanya mapinduzi hayo ni madai yake ya kutokea wizi na udanganyifu katika uchaguzi wa bunge wa Novemba mwaka jana, ambapo chama tawala cha National League for Democracy kinachoongozwa na Aung San Suu Kyi kiliibuka na ushindi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.